Na kaunti ya Siaya imepunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa asilimia 84 miongoni mwa vijana walio na umri wa kati ya miaka 10 kati ya mwaka 2015 na mwaka 2021. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Kukabiliana na Maradhi, Bi Lucy Gati, katika kipindi hicho maambukizi hayo yalipungua kutoka 2355 hadi 371. Lucy aliyesema hayo katika hafla ya uhamasisho katika chuo cha mafunzo ya matibabu kilichoko Siaya.
We understand the stings of stigma and discrimination, especially HIV-related stigma and discrimination. And we recognize those amongst us who are able to come out, speak out and influence others to also not to hide and suffer in stigma and discrimination. May I also, in a special way, recognize the survivors of gender-based violence. Wale ambao wanazidi kudhulumika lakini wamejitoa in our communities na wamesema they'll not keep quiet. They'll stand up and speak out the ills in our society so that they can influence and touch the lives of others who are going through similar experiences. Bwana County Commissioner, in a special way, I also want to recognize the community health volunteers. Ambapo bila community health volunteers, we do not have primary health care. Hawa wanafanya kazi mzuri sana in our community. And we really appreciate and recognize our government kwa sababu the government is putting in place infrastructure kuensure kwamba the community health workers are well remunerated ndio waweze kufanya kazi vizuri at the primary health care level. So I want to thank the people of Siaya County for hosting us today in your county as we continue to address the three threats: new HIV infections, adolescent pregnancies, and sexual and gender-based violence cases. These issues are interrelated and they have significant consequences for our society.
Wazazi wa Rogers Kipruto Kosgei, mwanafunzi anaye